Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ajjil li waliyika al-faraj. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tarehe 28 ya mwezi huu wa Safar mfungo 5 ni tarehe ambayo kwa mujibu wa vyanzo sahihi vya kihistoria ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallama alifariki dunia. Miongoni mwa matukio muhimu sana baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama ni tukio la baadhi ya maswahaba kukusanyika katika ukumbi unaojulikana kama ukumbi wa Saqifa, Saqifatu Bani Saida. Mabwana hawa walikusanyika ili kuweza kumteua kiongozi au kumteua mtawala kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mabwana hawa wakiwemo Ansar, wale watu wa pale Madina, pamoja na Muhajirina, wale waliohama kutoka Maka, walikusanyika katika mkusanyiko huo, mkusanyiko ambao ulipelekea kuteuliwa au kuchaguliwa mtawala wa kwanza kutawala katika ulimwengu wa Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na haya yalifanyika kinyume cha maelekezo ya wazi wazi ya Qur'ani pamoja na Sunna. Ndugu zangu, mkusanyiko huu haukuwa umekamilika kwa 100% kwa maana ya uwepo wa maswahaba mbalimbali na mmojawapo akiwa sahaba Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, ambaye yeye pamoja na Ahlulbait wengine pamoja na maswahaba wema watukufu walikuwa wameshughulishwa na kuushughulikia mwili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokuwepo kwa Imam Ali alayhi salam katika mkusanyiko huu ikaonekana kwamba bado lile jambo la ukhalifa uliosimikwa pale Saqifa ni kwamba bado jambo lile halijatimia na haliwezi kukubalika. Kwa hivyo kilichofanyika ni kuja katika nyumba ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam pamoja na Bibi Fatima salamullah alaiha ili kumlazimisha Imam Ali aweze kutoa kiapo cha utiifu kwa mtawala aliyechaguliwa. Mabwana hawa walifika katika nyumba ya Imam Ali alayhi salam na Bibi Fatima na wakajaribu kutaka kuingia katika nyumba hii, na walitoa vitisho mbalimbali na kudai kwamba kama Imam Ali asingetoka kuongozana na mabwana hao ili kwenda kula kiapo cha utiifu kwa mtawala aliyechaguliwa, basi wao wangeweza kuitia moto nyumba ile. Na mmojawapo hasa alipoambiwa kwamba sasa ndani ya nyumba hiyo yumo Bibi Fatima salamullah alaiha, yeye alitoa maneno yake ya ufedhuli, maneno ya jeuri. Maneno haya ni maarufu ambayo yamo katika vitabu vya kihistoria, pale aliposema kwamba wa in, kwa maana ya kwamba hata kama ndani ya nyumba hiyo yumo nani? Yumo Fatima. Kwa hiyo mabwana hawa waling'ang'ana pale na kuweza kutoa vitisho, na walipokuwa hawakufunguliwa mlango, na Bibi Fatima salamullah alaiha alikwenda pale mlangoni na kujaribu kuwarai, kuwaambia waondoke kwa wakati ule, lakini wao hawakusikia, na mabwana hawa waliuvunja ule mlango, na baada ya kuuvunja ule mlango, ule mlango ulimwangukia Bibi Fatima salamullahi alaiha, ambaye wakati huo alikuwa na ujauzito wa mtoto wake anajulikana kama ni Muhsin. Mlango ule ulipomwangukia Bibi Fatima, basi ukapelekea yeye kupata madhara katika mwili wake, na hata ule ujauzito aliokuwa nao ilibidi utoke kutokana na mashambulizi yale. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo limesajiliwa katika tarikh na halina shaka yoyote. Kwa hiyo wale mabwana wakayafanya walioyafanya, na tukumbuke tu kwamba haya yote wanayafanya kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu imethibiti katika tarikh kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtawalisha au alimsimika Imam Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi katika mahala panapojulikana kama Ghadir Khum, na alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Ewe Mtume, wafikishie hao Waislamu kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, na kama haujafanya hivyo basi bado haujafikisha ujumbe wake. Kwa hiyo baada ya kupewa amri hii, Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliushika mkono wa Imam Ali baada ya kutoa hotuba ndefu, akawaambia Waislamu, yule ambaye mimi nilikuwa kiongozi wake, basi huyu hapa Ali ni kiongozi wake. Kwa ufupi sana tunaizungumzia tukio hili ambalo ni tukio maarufu, tukio la Ghadir Khum. Na hawa mabwana waliokusanyika Saqifa na wakafanya huu uchaguzi waliofanya, na hawa mabwana waliofika na kuishambulia nyumba ya Imam Ali pamoja na Bibi Fatima salamullahi alayhima, ni kwamba siku ile walikuwepo katika uwanja wa Ghadiri, na wao ndio wale waliotoa hongera na pongezi na kongole kwa Imam Ali kwa kuchaguliwa kwake kuwa kiongozi wa umma, pale waliposema bakhin laka bakhin laka ya ibn Abi Talib asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Kiongozi wa kwanza, mtawala wa kwanza alizungumza maneno haya, na mtawala wa pili alizungumza maneno haya kumwambia Imam Ali kwamba hongera, hongera ewe mtoto wa Abi Talib, umekuwa kiongozi wangu na kiongozi wa kila muumini wa kiume na wa kike. Kwa hiyo haya yote yaliyofanyika Saqifa, haya yote yaliyofanyika kuifanyia dhulma nyumba ya Ahlul Bait alayhimussalam, ni mambo ambayo yalikwenda kinyume wazi wazi na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani kwamba ma kana limu'minin wa ma kana limu'minin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi kwa muumini wowote wa kike wala wa kiume pindi Mwenyezi Mungu na mtume wanapolitaka jambo lao, basi iwe ni khiari kwao, na yoyote yule ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo anakuwa amepotea upotevu wa wazi kabisa. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema ndani ya Qur'ani tukufu, na ziko aya nyingi sana zinazozungumzia fadhail za hawa waliofanyiwa dhulma kama hizi. Ndugu zangu, kwa hiyo masiku kama haya, tarehe kama hizi, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuweza kuwaambia watu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa na iko tarehe yake ambayo alikufa, lakini pia hakuwaacha hivi hivi Waislamu, aliwaacha chini ya nidhamu, chini ya utawala, chini ya wilayatu Ahlul Bait alayhim salam. Aliwaambia Waislamu kwamba mimi ninawaachia vitu viwili vizito ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea baada yangu, ambazo ni nini? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu Allahi, wa itrati ahla baiti, nawaachia kitabu cha Mwenyezi Mungu wa huwa al-Quran, ambayo ni al-Quranu as-samit. Lakini pia nawaachia ahlu baiti zangu, itrati wangu, kizazi changu, ambao wao ndio al-Quranu natiq, Qur'ani yenye kuzungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, amefariki dunia, lakini hakumwacha hivi hivi. Ni kwamba alimpa maelekezo ya namna gani ya kufanya umma wake uendelee kubaki katika njia ya iliyonyoka baada yake. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey,